Waheshimiwa wazee wenzangu ambao mpo hapa usiku huu, akiwepo nimeona kama yuko jenerali mstaafu mwenzangu, kama kuna majenerali wengine walioko kwenye utumishi bado sijajua. Wazee wote mlioko hapa na waheshimu sana na wapenda. Wawakilishi kutoka NMB, mwakilishi wa Simba Logistics, bila kumsahau mama wa mama lao ambaye kwa heshima ya pekee ananifanya nitembee kifua mbele kwa sababu ya kuwalea watoto ambao ni gofu ya baadaye. Naomba niwasalimie tu kwa salamu mpya ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Mimi leo nimefarijika sana kwa kuwepo kwa shindano hili la kipekee ambalo kwa msaada mkubwa wa NMB na Simba Courier wameliandaa, na kikubwa zaidi kuwashukuru washiriki wote kuanzia professionals pamoja na amateurs ambao hawakujali kabisa hali ya hewa na mmejitokeza kwa wingi na limefanikiwa, na nimeambiwa kwa watu wote wamerudi salama, hakuna mtu aliyeathirika na shindano na hali ya hewa hii. Kwa hiyo nawashukuru sana. Napenda niwashukuru pia wanahabari ambao tangu wiki hii ilipoanza wamekuwa wanalitangaza hili tangazo na kweli limefanyika kama vile tulivyotarajia. Nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru watoto ambao wameshiriki na hatimaye tumepata washindi wawili ambao wamepewa zawadi nzuri kabisa na mdhamini Simba Courier. Tumebidi tuwaruhusu watangulie nyumbani mapema. Shindano hili nililikubali haraka sana na liwe maalum kwa ajili ya professionals, kwa sababu kiukweli, tuseme ule ukweli, klabu bado hatujawakilishwa vizuri sana na professionals wetu katika mashindano ya nje. Na nyinyi mnakubaliana na mimi kwa bado klabu hatujapata uwakilishi mzuri katika mashindano makubwa ya nje yanayofanywa na jirani zetu ambazo tunapokea mwaliko. Na klabu tunashindwa kupeleka uwakilishi kwa sababu mimi binafsi pamoja na kamati ya klabu hatujajiamini kuwa tunaweza tukapeleka uwakilishi mzuri. Tusije tukapeleka kule uwakilishi alafu tukaambulia matokeo ambayo hatukuyatarajia. Na ili kujiamini inabidi tuandae professionals wetu, na ndicho kitu ambacho tumechokusudia. Na toka mwanzo nilikuwa nasema kuwa ni vizuri tuwe na professionals ambao ni wazuri sana, wasiishie tu kuwa wakufunzi wa gofu hapa club, wafikie level ya kuwa washindani katika ngazi ya kimataifa, kiasi kwamba tukipata mwaliko klabu High City inapeleka washindani si chini ya watatu. Sasa huu ni mwanzo, lakini kwanza tujitathmini tukiwa hapa klabu, matokeo tunayoyapata yanafanana na kiwango ambacho tunaweza tukapeleka timu nje. Kwa hizo data ambazo tunaweza kusanya hapa, leo professionals kwa katika kiwango chao wamepiga mikwaju mingapi? Hivyo ndio vipimo. Tunapeleka timu nje kwa ajili ya kujiaminisha kuwa tumefanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo ningependa sana professionals, shindano hili liwe la kuanzia, na tunakusudia kabisa tuwe na mashindano mengi kama haya ambayo tutafikisha hatua ambayo tutakuwa na wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo nitawaomba sana professionals, tujitahidi kupandisha viwango. Tusiridhike tu na kucheza gofu hapa Lugalo. Na sijui kwa nini mnaridhika kucheza gofu hapa Lugalo.
Mimi sijashindwa kupeleka timu nje, Nairobi, Mombasa, Kampala. Kama klabu hatujashindwa, tunaweza tukapata wadhamini, hata tukajipiga piga tukapeleka timu nje. Sio kusema tumenyamaza tunashindwa, hatuna uwezo, hapana. Uwezo wa kupeleka wachezaji watatu na hakika kabisa tunao. Tunafanya vitu vikubwa sana, lakini kiukweli bado hatujajiaminisha kuwa timu tukayoipeleka kule inaweza ikafanya vizuri. So lengo kubwa ni kutengeneza timu ya professionals ambao ni wazuri. Na ni wazuri, sema tu hapa katikati nahisi ni kama vile tumelala fulani. Au labda mnafikiria kuwa hakuna haja ya kufanya mazoezi, kujinoa kwa ajili ya nini? Sasa tulikuwa tunategeana, labda upande wenu mlikuwa mnaona kuwa klabu haitupeleke kwenye mashindano, na mimi nilikuwa naona kuwa wachezaji hawajafikia lengo na standard mzuri. Sasa mfahamu kuwa ninayo nia mzuri sana kupeleka timu nje. Napenda sana timu ikashindane nje, lakini mupandishe viwango. Jambo la pili, sina hakika sana. Sipati coordination mzuri kati ya uongozi wa klabu na uongozi wa professionals. Nadhani mnanielewa. Inawezekana mnakaa vikao vyenu, mnapanga mipango yenu huko, lakini hatupati ripoti yoyote katika ngazi ya uongozi wa klabu. Kwa hatujui mipango yenu, mnapanga kitu gani huko. Huu mwaka wangapi sijui nipo hapa mwenyekiti, hakuna siku ambayo atajitokeza kiongozi yoyote upande wa professionals ambaye amewahi kuja kwangu kunieleza mipango ya maendeleo ya golf upande wa professionals. Hakuna. Naamini viongozi wapo, na sijui kama mnafanya uchaguzi, sina hakika, kwa sababu sijawahi kuarifiwa kuwa leo kuna mkutano wa professionals wanafanya uchaguzi. Sijui mnafanyia wapi, sijui. Sasa naomba iwe wito, kama mmekaa miaka mingi hamjafanya uchaguzi, hiyo ni dalili tosha kuwa kuna shida kidogo somewhere. Na kama uongozi haufahamiki au hakuna uchaguzi unaofanyika, basi kuna shida. Hata ile mipango ya kutengeneza timu ya professionals inawezekana kabisa isiwe mizuri. Kuna mahali pana gap. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoe wito huu, mkae huko professionals, nijue viongozi wenu nini mnakipanga pamoja na professionals, mna malengo gani, mniambie mnataka nini. Kwa sababu nimesubiri, nimeona wenzangu hamsemi. Mimi naomba sasa niwaombe, mnataka nini? Siku zote unakuta Lugalo inasikika timu ya wanawake pamoja na naweza nikasema na juniors. Amateurs sio wabaya sana, lakini tuseme tu ule ukweli, ilitakiwa kwanza level ya professionals iwe juu zaidi, na hii ndio itapandisha hata viwango vya amateurs ambao mnawafundisha. Kama level yenu haijawa mzuri, tutakuwa tunacheza cheza tu hapa, tunajifanya tunacheza golf Lugalo, tunajuana sisi wenyewe tunajuana, lakini lengo kubwa tutoke nje, tutoboe. Usiridhike na kupata shilingi 200,000 hapa Lugalo. Professional unaweza ukatengeneza mamilioni ya pesa nyingi sana. Uwezo huo mnao, najua. Sasa tusiishie kuridhika kiasi hicho. Kwa hiyo usiku huu wito wangu mkubwa, pros, mkae mjipange na viongozi wenu, mniambie malengo yenu nini, mipango yenu ni nini. Inawezekana tumechelewa kidogo kwa mwaka huu, lakini next year tupate timu nzuri, wachezaji wazuri wenye viwango vikubwa ambao tunaweza tukawatuma kwenye mashindano ya kimataifa.
Na napenda nirudie tena kuwashukuru wadhamini wetu ambao kwa kweli wana moyo mkubwa sana kutusaidia katika hii klabu. Na nadhani nina hakika kabisa wakishasikia effort zetu na wao wataongeza nguvu. Na kila leo tunapata wadhamini wapya. Tulikuwa na wadhamini wengi, leo tuna Simba Kuri amekuja kwa nguvu kweli kweli. Basi tusimpoteze huyu mdhamini, tumpe moyo kuwa effort anayoifanya na yeye anajisikia kuwa jasho lake linakwenda kihalali. Na mwisho kabisa, napenda niwapongeze washiriki wote walioshiriki mchezo wa leo, na zaidi zaidi wale ambao watakuwa wameshinda. Ushindi wao kwa kweli ulikuwa ni wa nguvu mno kutokana na hii hali ya hewa. Niwapongeze in advance. Na baada ya kusema hayo, naomba nisitafune muda wenu mwingi, tuendelee na ratiba nyingine na tutakiane kila laheri usiku wa leo. Tukitoka hapa turudi majumbani salama salimini. Asante sana.
Asante sana.